Hayo maeneo tunakuja kumaliza adha ya kutokupatikana kwa maji. Aidha, tulileta shilingi bilioni kwenye sekta ya afya. Sasa tulileta shilingi bilioni 3 milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa majengo 13 kwenye hospitali ya wilaya ya Misenyi na ununuzi wa vifaa tiba na madawa. Na tunapoenda mbele, mkitupa ridhaa ya kuendelea kuendesha serikali, tutaweka lami kilomita 2 barabara ya kutoka Bulembo Kona mpaka hospitali ya wilaya ili kurahisisha usafirishaji wa wagonjwa. Tunaona hili ni tatizo, mgonjwa anakuja hali ni mbaya, akifika ingia toka. Hapana, tutaweka lami. Kyaka oye! Katika ilani inayokuja sasa, tumetekeleza ilani iliyopita. Katika ilani inayokuja tumeahidi kujenga miradi 9 ya maji itakayohudumia maeneo ya Bugango, Buchurago, Bubale, Minziro, Bugorora, Ruzinga, Bugandika, Mushasha, Mwemage, Byeju, Kashenye, Kanyingo na Mgana.
Kuna mtu amepewa mzigo huu lakini akumbuki aliyompa ni upi.
Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa, miradi ya maendeleo.
Kwa hivyo kwenye nao nipigie simu kupitia namba yangu ya jukwani.
Wilaya Misenyi tumepokea takriban bilioni 183 na hiyo imegawanywa katika maeneo mbalimbali, katika huduma za jamii, katika huduma za uzalishaji na huduma za kiuchumi.
Mara baada ya hapo Mama Kyaka, Kyaka Mamas on the stage. Kyaka Mamas DJ walete.
Katika miundombinu tunaona barabara tumepokea zaidi ya bilioni 101 ambapo tumejenga barabara kubwa kiwango cha changalawe, lakini pia na kiwango cha lami. Lakini upande wa maji tunaona tumepokea zaidi ya bilioni 41. Tuna miradi mikubwa katika kata 13, jambo ambalo unaona ni la kushangaza tangu jimbo lianze mwaka 2007. Leo awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais imeweza kujenga miradi ya maji katika kata 13. Lakini umeme, tumeletewa umeme katika vijiji vyote na vitongoji 195. Lakini pia unaona katika maeneo mbalimbali tumeendelea kupata huduma za NIDA, tunaendelea kupata huduma za hospitali, tumejengea hospitali ya wilaya ambayo haikuwepo vituo vya afya. Katika elimu tuna shule mpya 10 zimejengwa, lakini bado tumeendelea kujengewa matundu ya vyoo, vyumba vya madarasa katika shule za msingi, lakini na elimu bila ada zaidi ya bilioni 7 zimetolewa. Tunaona kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, na leo tunayo furaha kubwa kumpokea hapa viwanja vya Road Toll.
Kwa kweli leo nimefurahi sana kwa ujio wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hapa Kyaka. Ni mengi ameyasema ambayo yanatupa moyo na yanatufurahisha, lakini binafsi kama mwanamisenyi ningeomba na ningesisitiza sana upande wa Mtukula, uboreshaji wa Mtukula ukawa mji mdogo wa biashara, hasa kwa sababu uko mpakani, ingesaidia sana uchumi wa Misenyi kiujumla kwa halmashauri, lakini vile vile ingefungua milango mingi sana ya fursa ya kibiashara na uwezeshaji wa wananchi wa hapa hapa kupata fursa ya kufanya kazi, kuuza biashara zao na bidhaa zao.
Yes, ndio.